Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Namu waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Zari ameweza kumshtukia Tanashadonna Oketch, ambapo tumeona kupitia peji ya Team Zari wameweza kuposti ikimwonyesha Naseeb Junior akiwa pamoja na mama yake, na tunaona ule ujumbe kwamba Naseeb Junior ni kwamba ana take care of his mommy, yani kwamba maana yake anamuuguza, na inasemekana kwamba Tanasha pengine anaumwa, kwa hiyo Naseeb Junior ndiye anaye take over, au sio? Ana take over everything kwa mama yake. Sasa katika peji hiyo wakaposti, ambapo tunaona kupitia Insta story kama nilivyokuelekeza ni kwamba Naseeb Junior aliitwa na mama yake kwenda kumwangalia nani mgonjwa, na sasa wenyewe wakaposti hiyo na then hawakuweka caption yoyote. Sasa hapa ni matusi mwanzo mwisho, na waliweza kumshushia mvua ya comment ambazo ni maneno ya kejeli, maneno ya ovyo kweli kweli, kwa sababu wanaona ni kama anatafuta attention. Yani wanasema kwamba anafanyaga hivi siku zote TANASHADONNA Oketch kwa ajili tu ya kuweza kutafuta attention, na wanasema kwamba siku zote Tanasha anafanya hivi baada ya kumwona Diamond akiwa karibu na Zari. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa Diamond yuko pale 255 Tanzania, ni kwamba na wenyewe pia wanatamani kuona kwamba Diamond hasielekee kule 254. Kwa hiyo Tanasha ni kama anajaribu kumpa attention Diamond ili aweze kuelekea pale Kenya. Sasa ngoja nikusomee mambo ambayo wameweza kuyaandika, kwa sababu wameona kama Tanasha anajaribu kutafuta attention kwa Diamond, kwa sababu aliweza kumtumia mama mwanae Naseeb Junior ili aweze kumwangalia mama yake kwamba ni mgonjwa na vitu kama hivyo. Ni kama anajaribu kumpa alert Diamondplatnumz kwamba yeye sasa hivi ni mgonjwa. Mmoja akasema she's not ready for showbiz, not ready to be talked about. Hi, hii uselebu inataka watu kama Zari, sio for the faint hearted. Anyway, I blame Edgar Obare. Au sio? Nina mlaumu Edgar Obare. Kwa hiyo anasema kwamba yeye Tanasha sio mtu wa show off na labda umaarufu kama Zari. Yeye yuko kivyake, lakini anamlaumu Edgar Obare. Mwingine anasema sasa mbona unaongea ukweli? Mwingine anasema looking for attention. Tanasha always doing this every time when Diamond is in South. She is always using Naseeb Junior to get attention, but when she was with Diamond, she used to abuse Zari, forgetting that Zari is another level bana. Now look at her. When Zari advised you, you didn't listen. You and Hamisa should know your level and you should ask forgiveness from Zari. And I'm sure she will forgive you because we all know Zari has good heart. You too thought you can break Zari, but in fact you made her stronger. I remember when you were with Simba, Zari was taking care of Tiffah and Nillan alone without Diamond, and I never had Zari asking for money from Simba. Sasa ngoja nikuelekeze kwa wewe ambaye lugha kidogo kama mimi chenga, tuelekezane hapa. Ni kwamba Tanasha anaangalia kwa attention. Anasema Tanasha siku zote anafanya hivi ambapo Diamond anaonekana yuko kule South Africa. Anamtumia Naseeb Junior kupata attention ya Diamond. Lakini akiwa na Diamond huwa anamkejeli Zari na kusahau kwamba Zari ni level nyingine kabisa. Na anasema kwamba Zari aliweza kukushauri lakini haukusikia. Wewe na Hamisa mnadhani kwamba level yenu mnaweza mkalingana na Zari. Lakini mnatakiwa muombe msamaha Zari, na imani kabisa kwamba atawasamehe, kwa sababu tunajua Zari ana moyo mzuri. Lakini unafikiri kwamba unaweza ukavunja mahusiano ya Zari pamoja na Diamond, lakini pia unamfanya awe imara. Nakumbuka pale Simba alivyokuwa yuko na wewe Tanasha, tunaona Zari alikuwa anapambana na Tiffah pamoja na Nillan pasipo kuomba pesa kutoka kwa Diamond. Ndivyo alivyokuwa anamaanisha mtazama huyu shabiki huyu, kumradhi. Mwingine pastor looking for kiki, kwamba Tanasha anatafuta kiki, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba another.
Unasema it seems we are in sympathy harvesting this week. Anyway, people prayers please for Mama NJ. Jokes aside, she minds her own business. She is a good singer. Let's hope God gives her wisdom. Entertainment industry is a dog eat dog. Please, she needs help now. Make it easy for her ladies. Au sio? Maanake jamani, inavyoonekana kabisa kwamba yeye hana hicho kitu ambacho kizungumza. Tumuombee kwa sababu yeye mwenyewe anafanya mambo yake, lakini ni msanii mzuri, anaimba, ni mwimbaji mzuri na Mungu amempa hekima, au sio? Lakini pia pamoja na kipaji, au sio, katika kiwanda hichi cha muziki ambacho mbwa na mla mbwa, au sio? Yani kuna unyonyaji vitu kama hivi. Kwa hiyo anahitaji kusaidiwa jamani. Mwingine akasema kwamba okay, poor girl need attention. YouTube view still under 100,000K. Fame is not In Zari voice, where is the resemble of the twins? Kwamba maskini msichana anataka attention. Viewers ya YouTube bado ziko chini ya 100,000. Umaarufu sio mapenzi, au sio? Kwa hiyo ndio hicho nikimaanisha huyu shabiki. Mwingine anasema kwamba depression au nini? Au sio? Kwamba yeye Tanasha sasa hivi yuko na depression au ana kitu gani? Mwingine akasema kwamba our baby NJ, msema Mama Madeni alikuja na maspidi zake. Mwingine akasema hapa sometimes it's better to carry advice from wise people before jumping into conclusion. Kwa hiyo akasema kwamba there is difference between wide and a musician. Not all fingers are same. Not all are called to sing. Before doing anything, ask God what is your talent. If some of us were humble to listen from the wise, we could have not landed in being single mothers. When you don't humble yourself, God will always humble you. When you choose please other people to hurt any other persons. Remember, God always know your thoughts. Ask the wise for forgiveness. Ask God for forgiveness and redeem back and make peace. All will be good for good, for God is merciful God. Our wise person is easy to forgive too. Let those who have ears hear this. God is one who blesses, not fame. Amen. Quick recovery just because of that poor baby. Anyway, anamaanisha hivi, kuna wakati mwingine inabidi tutofautishe. Inabidi tuchukue ushauri kutoka kwa watu kabla hujaenda kwenye conclusion. Anasema kwamba kuna utofauti mkubwa yani kati ya mwanamuziki mkubwa na mwanamuziki mdogo, kwa sababu sio vidole vyote vinaweza kulingana, lakini wengine pia hawajaambiwa wote waimbe, yani sio wote ni wa kuimba. Lakini anasema kwamba kabla hujafanya chochote muulize Mungu kipaji chako, lakini kama uko mpole kutoka baada ya kupata ushauri kutoka kwa mtu mwenye hekima, au sio? Inaonekana kabisa kwamba hatuwezi kwenda katika issue ya usingle mother. Maanake kama angekuwa amepata ushauri kutoka kwa Zari asingeingia katika mambo ya usingle mother. Lakini kama upo wewe sio mpole, Mungu siku zote atakuwa mpole kwako, na ukichagua watu wakuumize, na wewe pia kumbuka Mungu kwamba anafahamu mawazo yako. Kwa hiyo inabidi uombe msamaha, muulize Mungu, lakini utubu, lakini pia ufanye amani kila mtu. Lakini pia Mungu ana neema, au sio? Na neema ni za Mungu, au sio? Na anasema kwamba Zari wetu ni mtu ambaye ni mpole na anasamehe. Kwa hiyo acha wanaosikia wasikie hiki. Mungu ni kwa wale ambao waliobarikiwa, lakini sio umaarufu. Quick recovery, kwa maana kwamba upone haraka just because of that poor baby. Amen. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like.